Dr. Shein amesema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Florens Luoga, ambapo katika mazungumzo hayo gavana huyo amemweleza Dr. Shein jinsi uchumi wa Zanzibar unavyoendelea kuimarika. Katika maelezo hayo, Rais Dr. Shein amemweleza kiongozi huyo kuwa hiyo ni habari njema ambayo inatoa mwanga kwa maendeleo ya uchumi wa Zanzibar, kwani juhudi za makusudi bado zinaendelea kuchukuliwa katika kuhakikisha uchumi unaimarika. Rais Dr. Shein ameongeza kuwa hatua hiyo imefikiwa kutokana na uwepo wa uongozi bora sambamba na mashirikiano mazuri yaliyopo kati ya serikali, wananchi pamoja na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Aidha, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa katika suala zima la mfumuko wa bei, pia amepokea kwa furaha maelezo ya kuwa mfumuko wa bei uko vizuri nchini, hali ambayo inaleta faraja kwa wananchi. Rais Dr. Kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania BOT, hasa ikizingatiwa kwamba hiyo ni benki ya wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naye gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Florens Luoga amemthibitishia Rais Dr. Shein kuwa uchumi wa Zanzibar unaendelea kuimarika kila uchao na kumpongeza Rais Dr. Shein kwa kuendelea kuisimamia hali hiyo. Gavana huyo amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa Benki Kuu ya Tanzania BOT itaendelea kutoa ushirikiano wake kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa lengo la kuhakikisha uchumi wa Zanzibar unazidi kuimarika kutoka wastani wa asilimia 7 hivi sasa. Pamoja na hayo, Profesa Luoga ametumia fursa hiyo kumweleza Dr. Shein mashirikiano mazuri yaliyopo kati ya uongozi wa Wizara ya Fedha Zanzibar na benki hiyo, hatua ambayo imeweza kuleta mafanikio makubwa. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Florens Luoga amesema kuwa bado Benki Kuu haijachapisha wala kuingiza pesa mpya kwenye mzunguko tangu mwaka 2009 na kwamba pesa iliyopo kwenye mzunguko inatosha kabisa kwa mahitaji ya soko. Aidha, gavana huyo ameeleza kuwa Benki Kuu ya Tanzania BOT inaendelea na mapambano kwa watengenezaji, wasambazaji na watumiaji wa noti bandia na kueleza hatua inazozichukua katika kutoa elimu kwa wananchi juu ya kufanya utambuzi wa noti bandia ili kuepuka utapeli. Ameongeza kuwa mashirikiano ya pamoja yanahitajika katika kupambana na hali hiyo ambayo katika kipindi hichi imeweza kujitokeza na BOT kuahidi kuendelea kudhibiti hali hiyo kwa kupambana na wahalifu wote. Vile vile ameeleza kuwa Benki Kuu itaendelea kutekeleza sera yake ya sarafu safi, huku akiziomba benki zote kuhakikisha zinatoa huduma rafiki kwa wananchi ili waweze kutumia vyema huduma hizo. Aidha, ameeleza haja kwa benki kufungua matawi yake nje ya mji kwa Zanzibar ili wananchi waweze kupata huduma hizo kwa urahisi mkubwa, na kusisitiza kuwa azma ya BOT ni kuhakikisha huduma hiyo inapatikana si zaidi ya kilomita 5 ya makazi ya wananchi. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.